Bahati, tafadhali, uliabiria HarambeeStars wewe mwenyewe na sauti yako, wewe mwenyewe ukiwa kwako, ukasema utawapea 1 million Kenya shilling. Hiyo milioni 1 umetuzungusha nayo, umetafuta clout nayo, sijui unataka kuipeleka ikikaa namna gani. Bahati, wewe peleka 1 million ile ulisema utapea HarambeeStars. Na aka kasichana kengine kanaitwa Alisha Kanini. Tafadhali Alisha, pelekea HarambeeStars their services. Najua saa hii ndio wanafanywa massage sababu walichoka. Wakifanyiwa massage unawapea hii service nyingine. Si mambo na kusema vituko na sarakasi bila mwishowe kuona matunda. Tumesikizana hiyo wanabunge? Yeah. Wanabunge oi! Oi. Wanabunge oi!
Tafuta clout na mimi bana.
Pole mazee, unajua wewe kama Vice, tunataka tusikie side yako, sababu tunaona story mingi sana kwa mtandao. Screenshots. Yes.
Screenshot. Sasa huyo jamaa
Yes.
alinipigia mara ya kwanza akasema atapatiana 1 million.
Yes.
But amekuwa akinizungusha nikimpigia shiki, sijui mara yuko wapi, sijui mara yuko sijui Naivasha, sijui mara sijui yuko sijui wapi. Yaani hata vitu zake haziko clear.
Yes. Yes.
Na unajua mimi si mtu wa kufuatana fuatana na mtu.
Yes.
So na pia sipendi waongo. Na unajua hizo vitu zao hizo za kujionyesha onesha kwa mtandao mimi sifanyagi hizo.
Yes.
Tafuta clout na mimi bana.
Pole mazee, unajua wewe kama Vice, tunataka tusikie side yako, sababu tunaona story mingi sana kwa mtandao. Screenshots. Yes.
Screenshot. Sasa huyo jamaa
Yes.
alinipigia mara ya kwanza akasema atapatiana 1 million.
Yes.
But amekuwa akinizungusha nikimpigia shiki, sijui mara yuko wapi, sijui mara yuko sijui Naivasha, sijui mara sijui yuko sijui wapi. Yaani hata vitu zake haziko clear.
Yes. Yes.
Na unajua mimi si mtu wa kufuatana fuatana na mtu.
Yes.
So na pia sipendi waongo. Na unajua hizo vitu zao hizo za kujionyesha onesha kwa mtandao mimi sifanyagi hizo.
Yes.
So nikawacha kushika simu zake na nikamwambia yeye akitaka akuje apatiane kwa timu pesa. Mimi siwezi fuatana naye, sina kazi ya kufuatana fuatana naye.
Yes.
Yeah. So hizo vitu zote anasema ni nonsense na ni uongo.
Kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea HarambeeStars hii 1 million. Ndio ikuwe maneno mingi maneno mingi, una understand? DK, hebu niletee hiyo mzigo, letee hiyo mzigo ha?
Eh.
Unajua eh?
Lakini hii
Nifungulie hii kirarua hii. Unajua hii ni 1 million, hii ni 2 million, hii ni 3 million.
tulia bana. Eh. Na hii wanafaa wapewe tatu ama moja.
Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure 3 million, pesa kidogo sana. So what am I try? Hebu nishikie hapa niwaambie kitu.
Moja, unajua?
Kitu mimi najaribu kuambia ni moja. Okay? 1 million is too small for me. Hiyo si pesa ya kushinda tunasumbuliana huku online nini. Unajua DK?
Unajua kuna presenter anasema hii pesa hii kwanza hii kupeana hii 1 million unatafuta kiki wewe.
Ah ah. Mimi natafuta kiki ya nini? Natafuta kiki ya nini? Sijatoa wimbo one year, DK.
Wacha kukasirika kwanza. Wacha kukasirika.
Nisikize. Sijatoa wimbo one year, but I'm still Kenya's most talked about entertainer and artist.
Mbona unakasirika?
I don't need to get kiki from our players. You understand? Hii ni kitu kidogo. Unajua, when avoid the people that think 1 million is too much money. That is poverty mentality.
This is not a lot of money for you.
That is a poor person. Mi natafuta kiki. Mi ni mtu nimekalia dikiti ya rais.
Eh?
Mi nilikalia dikiti ya rais Uhuru Kenyatta bwana. Mi nilitrend hadi BBC, CNN. Nakuja kutafuta kiki kuhusu our players ya nini?
Hii hapa, hii moja.
Ati na 1 million.
Tufanye aje hawa vijana wapewe pesa yao?
Kwanza nisikize. Hiyo ni kitu very serious sana. Nataka kuambia watu. Mimi hiyo wiki ilikuwa last week was my son's birthday. And I'm a family person.
Ai, tulienjoy. Ah, tulienjoy hiyo siku bwana.
As a family person, siwezi toka niache mtoto wangu siku yake special.
Ai, tulienjoy. Tulienjoy. Ya birthday.
Nilikuwa Naivasha the whole week. You understand? And I was also shooting an ad for a client. You understand?
I'm also running Bahati Bet as a CEO. I have a lot of things to do and I called Mariga and I told him hii siku, this week, I even texted him. I can give ndapeana hapo evidence.
Itabidi tuone hiyo kitu bwana.
Ndio hiyo ndaeka kwa hii video. Nikamtext nikamwambia hii wiki nipangie vijana. You understand? On Monday, luckily I was even recording juu nilikuwa najua atashika. Nikampigia. You understand? Akahang up simu, hakushika. Monday nikapiga. Tuesday nimepiga tena ingine hadi nikamwambia mkuu nipigie tupie vijana pesa yao.
Mimi nakuomba kitu moja.
Sasa nisikize wewe, acha kuniomba.
Ngoja, na ngoja nikuombe kitu moja.
Wewe huwezi niomba.
Wacha nikuombe kitu moja.
Wewe nisikize DK, wewe nisikize, wewe huwezi niomba unless uniombe mfuko, unless uniombe pesa.
Kama umepigia Mariga mara ngapi? Tano, na ukamfuatisha ujumbe, usimpigie tena. Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Orocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV 47.
Sasa hii story ya Bahati inanikumbusha kitu moja huko Ocha. Naona wakati ya matanga kuna wale marich uncles wanakuja wanasema, sasa mimi kama uncle yenu nitachukua huyu kijana mdogo, nitaishi na yeye, nitapeleka yeye shule mpaka amalize university. Anapigiwa makofi. The following week shule zikifunguliwa, jamaa simu hashiki, text ajibu. Hata wengine wanakupiga block. Hiyo tabia tunaijua sana, tunaijua sana bana, mwache hiyo tabia.